Haujambo ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya. Basi leo nimekuja na somo ambalo kwamba ni muhimu na ni zuri. Leo ningependa niwafundishe dawa inatokana na kungumanga. Kungumanga nadhani watu wengi wanafahamu kungumanga. Kungumanga inapatikana katika miji yote ya Kenya, miji yote ya kule Tanzania, miji yote ya kule Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo. Kungumanga ni dawa ambayo kwamba imetibia watu kwa muda mwingi sana, wakati wa mababu zetu, wakati wa miaka iliyopita watu walikuwa wanatumia kungumanga kama dawa na kujitibia maradhi mengi yanayotokana na matatizo ya wanadamu. Basi kungumanga hii ijapokuwa sio wengi wanaoijua, kwa sababu dawa nyingi watu hawafuatilii kulingana na mazingira na maisha yanavyoenda. Watu wengi wamebobea katika tiba za kizungu, na ninadhani ni wengi sana ambao kwamba wanajitibu katika kuenda hospitali, na ni wachache ambao kwamba wanajua tiba kama hizi za miti kama hii ama tembe kama hizi za kungumanga zikiwa ni tiba katika afya ya mwanadamu. Basi leo ningependa niwape faida inayotokana na mti huu ama tembe hizi za mti huu wa mkungumanga, na ni faida kubwa kuboresha akili ya mwanadamu. Ninajua wako watu wengi ambao kwamba wanatabika sana kutokana na mazingira ya kusahau sahau. Yaani kuna mtu yeye anasahau mpaka mwisho anakuwa anapoteza vitu mara kwa mara, akieka kama ni pesa mahali ameweka atasahau, atatafuta yeye hadi mpaka achoke. Labda kuwe kuna mtu amemuona mahali ameweka ndio basi amkumbushe, lakini yeye mwenyewe jambo lolote atakalofanya, kitu chochote atakachokieka mahali amesahau na amesahau kweli kweli. Hii inaletwa na matatizo ya ubongo ama kukosa kumbukumbu katika ubongo wako. Hii inasababishwa pia mara nyingi labda umri umekuwa mwingi, labda una miaka kuanzia 40, 50, 60, 70. Kumbukumbu hizi basi huwa zinapotea kidogo kidogo na kukosa kuwa na ufahamu kwa kuweka vitu vyako ama kukumbuka kitu ambacho uliongea jana ama kitu ambacho umeongea ndani ya dakika 10 ama nusu saa, ukajikuta umesahau ulikuwa unaongea nini, ama labda unaongea na mwenzako hapo hapo mnaongea, lakini unajikuta umesahau mpaka unamuuliza ulikuwa nakuongelesha nini vile, kwa sababu unasahau mpaka maneno unayoongea. Hii yote inachangiwa na kumbukumbu katika ubongo wako. Basi utakapotumia kungumanga hii ninayokufundisha hivi sasa, utakuwa umepata suluhu na utajisaidia na utarudisha kumbukumbu zako katika akili yako, na utakuwa ni mtu mwenye kukumbuka. Utakapotumia utaratibu ambao kwamba nitakufundisha, basi utasaidika na utaona ni mwenye kurudi katika hali zako mzuri.
Kungumanga na kuomba uende ununue kungumanga ya kupima, iko ya unga na iko ya hizo tembe zenyewe. Sasa mimi sitaki nikupoteze, enda ununue kungumanga ya kupima, ile ya kusiaga, yani ya unga. Utarudi hadi nyumbani kwako. Enda katika miji yote mahali unapoishi, enda ile tauni unayoijua wewe. Kwa mfano, mimi naishi pwani ya Kenya ama Mombasa. Ukienda Mombasa pale, ukienda Mombasa, ukienda kule town kwa wale wakazi wa Kenya wa sehemu ya Mombasa ya pwani, ukienda pale Mombasa ukiuliza tembe hizi za kungumanga ama unga wa kungumanga, basi pale utapata na utapimiwa, utaulizwa unataka kiasi gani, na watakupatia, watakupimia na utarudi hadi nyumbani. Na pia ukienda sehemu zingine hapa sehemu ya Kenya, Nairobi kule, sehemu nyingi nyingi tu ambazo zinapatikana maduka ya dawa asilia, basi ukienda ukiuliza tembe za kungumanga ama unga wa kungumanga utauziwa, utapata, kwa sababu ni kitu ambacho kinapatikana kila mahali. Ukienda sehemu za Tanzania kule pia utapata kungumanga iko inapatikana kwa wingi. Ukienda Uganda, Burundi, Kongo na sehemu zingine za nchi za Afrika, kungumanga ni tembe maarufu sana na zilitumika sana. Basi utakapopata utarudi hadi nyumbani kwako na utaanza kutumia kungumanga. Utatumiaje? Utatumia kuweka kwa chai ya maziwa ama kwa chai rangi. Yaani namaanisha chai rangi ile black tea. Chai rangi, chai ya majani chai. Unaweza ukaweka kungumanga kijiko kidogo cha chai. Utakuwa unatumia kila utakapo unakunywa chai kila siku, asubuhi ama jioni. Ule muda wako wa kunywa chai ndio utakuwa unaingiza kijiko kidogo cha kungumanga. Utatumia kwa muda wa wiki 2. Vile vile kungumanga, ukaweka kungumanga kijiko kidogo cha chai. Utakuwa unatumia kila utakapo unakunywa chai kila siku, asubuhi ama jioni. Ule muda wako wa kunywa chai ndio utakuwa unaingiza kijiko kidogo cha kungumanga. Utatumia kwa muda wa wiki 2. Vile vile kungumanga inasaidia pia kuboresha akili za watoto wadogo kuanzia miaka 6, 7, 5, 8 hadi 10. Wale watoto ambao kwamba ni wadogo wanasoma na labda akili zao zina udhaifu kidogo, hawashiki, basi utakapowatumia kuwapatia hino kungumanga katika kuwatilia katika chai wakati wanakunywa chai asubuhi wakienda shule, basi pia watoto hao watakuwa wazuri zaidi, wanakuwa bright. Kwa hivyo nakuomba utumie kungumanga wewe mwenyewe pamoja na watoto wako, basi itawasaidia. Kama ni mtoto utakuwa unamwekea kijiko nusu kidogo cha chai, unamkorogea katika chai yake anakunywa. Utafanyia hivyo mtoto wako kiasi cha wiki moja. Lakini wewe mwenyewe ambaye ni mtu mzima na uko na miaka zaidi ya 40 kuendelea na ni mtu ambaye unasahau mara kwa mara, basi utatumia hiyo kungumanga kwa muda wa wiki 2 ama hata zaidi, kwa sababu kumbukumbu huwa ni muhimu sana kwa mwanadamu, na unaposahau mara kwa mara, basi utakuta mambo mengi yanakukosokea, ama utakuwa unalaumiwa, unaambiwa unadharau labda na nini, kumbe mengi yanakukosokea, ama utakuwa unalaumiwa, unaambiwa unadharau labda na nini, kumbe ni kusahau, unasahau. Basi nakuomba ndugu mtazamaji, Wa channel hii ya Jibambe TV Kenya. Yule ambaye kwamba ni mgeni ndo anafuatilia channel hii, na kuomba usubscribe hapo, na ukishafanya hivyo basi utakuwa unanipa nguvu ya kuendeleza vipindi vingine, na pia utapata video zile ambazo kwamba zitakuwa zinafuatia. Asanteni na waomba mzidi kufuatilia channel hii, na namuomba Mwenyezi Mungu kila ninachowafundisha basi mtakapokifanya muwe ni wenye kusaidika, muwe ni wenye kupona, kwa sababu mimi napenda niwafundishe vitu ambavyo kwamba vitakuwa na umuhimu kwenu, na pia muwe ni wenye kusaidika mkiwa hapo nyumbani kwenu. Asanteni na waomba muzidi kufuatilia channel hii, na kama kutakuwa kuna mtu ana maswali labda mnaweza mkacomment hapo na nitawajibu kadri ya uwezo kile utakachoniuliza. Na kama kuna mtu labda anataka kujifundisha mambo ya kujua miti na nini, basi nakuomba pia andika comment yako hapo, tutawasiliana na tutazidi kutambulishana na kuonyeshana tiba, kwani tiba kama hizi ni muhimu, kila mmoja azijue kwa yule ambaye kwamba atakuwa anahitaji, kwa sababu kila kitu ni wewe mwenyewe upende, sio kwamba nalazimisha mtu, lakini kwa yoyote yule atakayependa basi nitashirikiana na yeye na atajifunza mambo yanakukosokea, ama utakuwa unalaumiwa, unaambiwa unadharau labda na nini, kumbe ni kusahau, unasahau. Basi nakuomba ndugu mtazamaji wa channel hii ya Jibambe TV Kenya, yule ambaye kwamba ni mgeni ndo anafuatilia channel hii, na kuomba usubscribe hapo, na ukishafanya hivyo basi utakuwa unanipa nguvu ya kuendeleza vipindi vingine, na pia utapata video zile ambazo kwamba zitakuwa zinafuatia. Asanteni na waomba mzidi kufuatilia channel hii, na namuomba Mwenyezi Mungu kila ninachowafundisha basi mtakapokifanya muwe ni wenye kusaidika, muwe ni wenye kupona, kwa sababu mimi napenda niwafundishe vitu ambavyo kwamba vitakuwa na umuhimu kwenu, na pia muwe ni wenye kusaidika mkiwa hapo nyumbani kwenu. Asanteni na waomba muzidi kufuatilia channel hii, na kama kutakuwa kuna mtu ana maswali labda mnaweza mkacomment hapo na nitawajibu kadri ya uwezo kile utakachoniuliza. Na kama kuna mtu labda anataka kujifundisha mambo ya kujua miti na nini, basi nakuomba pia andika comment yako hapo, tutawasiliana na tutazidi kutambulishana na kuonyeshana tiba, kwani tiba kama hizi ni muhimu, kila mmoja azijue kwa yule ambaye kwamba atakuwa anahitaji, kwa sababu kila kitu ni wewe mwenyewe upende, sio kwamba nalazimisha mtu, lakini kwa yoyote yule atakayependa basi nitashirikiana na yeye na atajifunza mambo yanakukosokea, ama utakuwa unalaumiwa, unaambiwa unadharau labda na nini, kumbe ni kusahau, unasahau. Basi nakuomba ndugu mtazamaji wa channel hii ya Jibambe TV Kenya, yule ambaye kwamba ni mgeni ndo anafuatilia channel hii, na kuomba usubscribe hapo, na ukishafanya hivyo basi utakuwa unanipa nguvu ya kuendeleza vipindi vingine, na pia utapata video zile ambazo kwamba zitakuwa zinafuatia. Asanteni na waomba mzidi kufuatilia channel hii, na namuomba Mwenyezi Mungu kila ninachowafundisha basi mtakapokifanya muwe ni wenye kusaidika, muwe ni wenye kupona, kwa sababu mimi napenda niwafundishe vitu ambavyo kwamba vitakuwa na umuhimu kwenu, na pia muwe ni wenye kusaidika mkiwa hapo nyumbani kwenu. Asanteni na waomba muzidi kufuatilia channel hii, na kama kutakuwa kuna mtu ana maswali labda mnaweza mkacomment hapo na nitawajibu kadri ya uwezo kile utakachoniuliza. Na kama kuna mtu labda anataka kujifundisha Mambo ya kujua miti na nini, basi nakuomba pia andika comment yako hapo, tutawasiliana na tutazidi kutambulishana na kuonyeshana tiba, kwani tiba kama hizi ni muhimu, kila mmoja azijue, kwa yule ambaye kwamba atakuwa anahitaji, kwa sababu kila kitu ni wewe mwenyewe upende, sio kwamba nalazimisha mtu, lakini kwa yoyote yule atakayependa basi nitashirikiana na yeye na atajifunza mambo mengi yanakukosokea, ama utakuwa unalaumiwa, unaambiwa unadharau labda na nini, kumbe ni kusahau, unasahau. Basi nakuomba ndugu mtazamaji wa channel hii ya Jibambe TV Kenya, yule ambaye kwamba ni mgeni ndo anafuatilia channel hii, na kuomba usubscribe hapo, na ukishafanya hivyo basi utakuwa unanipa nguvu ya kuendeleza vipindi vingine, na pia utapata video zile ambazo kwamba zitakuwa zinafuatia. Asanteni na waomba mzidi kufuatilia channel hii, na namuomba Mwenyezi Mungu kila ninachowafundisha basi mtakapokifanya muwe ni wenye kusaidika, muwe ni wenye kupona, kwa sababu mimi napenda niwafundishe vitu ambavyo kwamba vitakuwa na umuhimu kwenu, na pia muwe ni wenye kusaidika mkiwa hapo nyumbani kwenu. Asanteni na waomba muzidi kufuatilia channel hii, na kama kutakuwa kuna mtu ana maswali labda mnaweza mkacomment hapo na nitawajibu kadri ya uwezo kile utakachoniuliza. Na kama kuna mtu labda anataka kujifundisha mambo ya kujua miti na nini, basi nakuomba pia andika comment yako hapo, tutawasiliana na tutazidi kutambulishana na kuonyeshana tiba, kwani tiba kama hizi ni muhimu, kila mmoja azijue, kwa yule ambaye kwamba atakuwa anahitaji, kwa sababu kila kitu ni wewe mwenyewe upende, sio kwamba nalazimisha mtu, lakini kwa yoyote yule atakayependa basi nitashirikiana na yeye na atajifunza mambo. Ukaweka kungumanga kijiko kidogo cha chai, utakuwa unatumia kila utakapo unakunywa chai kila siku, asubuhi ama jioni. Ule muda wako wa kunywa chai ndio utakuwa unaingiza kijiko kidogo cha kungumanga. Utatumia kwa muda wa wiki 2. Vile vile kungumanga inasaidia pia kuboresha akili za watoto wadogo kuanzia miaka 6, 7, 5, 8 hadi 10. Wale watoto ambao kwamba ni wadogo wanasoma na labda akili zao zina udhaifu kidogo, hawashiki, basi utakapowatumia kuwapatia hino kungumanga katika kuwatilia katika chai wakati wanakunywa chai asubuhi wakienda shule, basi pia watoto hao watakuwa wazuri zaidi, wanakuwa bright. Kwa hivyo nakuomba utumie kungumanga wewe mwenyewe pamoja na watoto wako, basi itawasaidia. Kama ni mtoto utakuwa unamwekea kijiko nusu kidogo cha chai, unamkorogea katika chai yake anakunywa. Utafanyia hivyo mtoto wako kiasi cha wiki moja. Lakini wewe mwenyewe ambaye ni mtu mzima na uko na miaka zaidi ya 40 kuendelea na ni mtu ambaye unasahau mara kwa mara, basi utatumia hiyo kungumanga kwa muda wa wiki 2 ama hata zaidi, kwa sababu kumbukumbu huwa ni muhimu sana kwa mwanadamu, na unaposahau mara kwa mara, basi utakuta mambo mengi yanakukosokea, ama utakuwa unalaumiwa, unaambiwa unadharau labda na nini, kumbe ukiuliza tembe hizi za kungumanga ama unga wa kungumanga, basi pale utapata na utapimiwa, utaulizwa unataka kiasi gani, na watakupatia, watakupimia na utarudi hadi nyumbani. Na pia ukienda sehemu zingine, hapa sehemu ya Kenya, Nairobi kule, sehemu nyingi nyingi tu ambazo zinapatikana maduka ya dawa asilia. Basi ukienda ukiuliza tembe za kungumanga ama unga wa kungumanga utauziwa, utapata, kwa sababu ni kitu ambacho kinapatikana kila mahali. Ukienda sehemu za Tanzania kule pia utapata kungumanga iko inapatikana kwa wingi. Ukienda Uganda, Burundi, Kongo na sehemu zingine za nchi za Afrika, kungumanga ni tembe maarufu sana na zilitumika sana. Basi utakapopata utarudi hadi nyumbani kwako na utaanza kutumia kungumanga. Utatumiaje? Utatumia kuweka kwa chai ya maziwa ama kwa chai rangi. Yaani namaanisha chai rangi ile black tea. Chai rangi, chai ya majani chai. Unaweza ukaweka kungumanga kijiko kidogo cha chai. Utakuwa unatumia kila utakapo unakunywa chai kila siku, asubuhi ama jioni. Ule muda wako wa kunywa chai ndio utakuwa unaingiza kijiko kidogo cha kungumanga. Utatumia kwa muda wa wiki 2. Vile vile kungumanga ama kukumbuka kitu ambacho uliongea jana ama kitu ambacho umeongea ndani ya dakika 10 ama nusu saa, ukajikuta umesahau ulikuwa unaongea nini, ama labda unaongea na mwenzako hapo hapo mnaongea, lakini unajikuta umesahau mpaka unamuuliza ulikuwa nakuongelesha nini vile, kwa sababu unasahau mpaka maneno unayoongea. Hii yote inachangiwa na kumbukumbu katika ubongo wako. Basi utakapotumia kungumanga hii ninayokufundisha hivi sasa, utakuwa umepata suluhu na utajisaidia na utarudisha kumbukumbu zako katika akili yako, na utakuwa ni mtu mwenye kukumbuka. Utakapotumia utaratibu ambao kwamba nitakufundisha, basi utasaidika na utaona ni mwenye kurudi katika hali zako nzuri. Kungumanga na kuomba uende ununue kungumanga ya kupima, iko ya unga na iko ya hizo tembe zenyewe. Sasa mimi sitaki nikupoteze, enda ununue kungumanga ya kupima, ile ya kusiaga, yani ya unga. Utarudi hadi nyumbani kwako. Enda katika miji yote mahali unapoishi, enda ile tauni unaoijua wewe. Kwa mfano, mimi naishi pwani ya Kenya ama Mombasa. Ukienda Mombasa pale, ukienda Mombasa, ukienda kule town kwa wale wakazi wa Kenya wa sehemu ya Mombasa ya pwani, ukienda pale Mombasa, zikiwa ni tiba katika afya ya mwanadamu. Basi leo ningependa niwape faida inayotokana na mti huu ama tembe hizi za mti huu wa mkungumanga, na ni faida kubwa kuboresha akili ya mwanadamu. Ninajua wako watu wengi ambao kwamba wanatabika sana kutokana na mazingira ya kusahau sahau. Yaani kuna mtu yeye anasahau mpaka mwisho anakuwa anapoteza vitu mara kwa mara, akieka kama ni pesa mahali ameweka, atasahau, atatafuta yeye hadi mpaka achoke. Labda kuwe kuna mtu amemuona mahali ameweka, ndio basi amkumbushe, lakini yeye mwenyewe jambo lolote atakalofanya, kitu chochote atakachokieka mahali, amesahau na amesahau kweli kweli. Hii inaletwa na matatizo ya ubongo ama kukosa kumbukumbu katika ubongo wako. Hii inasababishwa pia mara nyingi labda umri umekuwa mwingi, labda una miaka kuanzia 40, 50, 60, 70. Kumbukumbu hizi basi huwa zinapotea kidogo kidogo na kukosa kuwa na ufahamu kwa kuweka vitu vyako ama kukumbuka kitu. Haujambo ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya. Basi leo nimekuja na somo ambalo kwamba ni muhimu na ni zuri. Leo ningependa niwafundishe dawa inatokana na kungumanga. Kungumanga nadhani watu wengi wanafahamu kungumanga. Kungumanga inapatikana katika miji yote ya Kenya, miji yote ya kule Tanzania, miji yote ya kule Uganda, Rwanda, Burundi, Kongo. Kungumanga ni dawa ambayo kwamba imetibia watu kwa muda mwingi sana, wakati wa mababu zetu, wakati wa miaka iliyopita, watu walikuwa wanatumia kungumanga kama dawa na kujitibia maradhi mengi yanayotokana na matatizo ya wanadamu. Basi kungumanga hii ijapokuwa sio wengi wanaoijua, kwa sababu dawa nyingi watu hawafuatilii kulingana na mazingira na maisha yanavyoenda. Watu wengi wamebobea katika tiba za kizungu, na ninadhani ni wengi sana ambao kwamba wanajitibu katika kuenda hospitali, na ni wachache ambao kwamba wanajua tiba kama hizi za miti kama hii ama tembe kama hizi za kungumanga zikiwa ni tiba.